Karibu mtazamaji katika kipindi maalum kinachoangazia mafanikio ya wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA katika mkoa wa Tabora. Serikali kupitia TARURA imeendelea kuboresha miundombinu ya barabara, madaraja na vivuko katika mkoa wa Tabora ili kuwezesha wananchi kufikia huduma za kijamii na kukuza uchumi wao. Katika halmashauri ya wilaya Igunga, TARURA imetekeleza mradi wa ujenzi wa barabara ya Sakapabu shule ya msingi yenye urefu wa kilomita 1.96 kwa kiwango cha lami iliyogharimu shilingi milioni 960 pesa kutoka tozo za mafuta na kusaidia kurahisisha shughuli za usafiri na usafirishaji kwa wakazi wa Igunga. Mradi wa pili ni ujenzi wa daraja la Manonga kwa upinde wa mawe lililopo katika barabara ya Chomo Chibiso yenye urefu wa kilomita 13. Daraja hili linaunganisha mkoa wa Tabora na Shinyanga kwa vijiji vya Chomo na Samuye na kugharimu shilingi milioni 433 na kurahisisha usafiri wa wakazi wa kijiji cha Chomo kufika mkoani Shinyanga.
Napenda kumshukuru Rais Mama Samia, mama yetu, kwa kuweza kutukumbuka sisi watu wa Igunga, sasa mtaa huu wa Kamando, kwa kuweza kututengenezea barabara. Kwa kweli tunashukuru sana. Tumetengenezewa barabara ya kiwango. Barabara hii tumewekewa mataa. Barabara hii tumetengenezewa mitaro mizuri. Kwa kweli tunasema asante sana mama yetu kwa kutukumbuka. Kwa kweli tulikuwa na changamoto kubwa sana mtaa huu wa Kamando, tulikuwa hatuna barabara, barabara zilikuwa za shida. Kwa sasa wananchi wangu wanapita vizuri, hakuna tatizo. Tunaomba tena tukumbuke ili tuweze kuendelea sehemu zingine ambazo hazijatengenezwa aweze kututengenezea.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hatua barabara za vijijini TARURA kwa kufanya kazi vizuri, kwa sababu toka nimeingia madarakani mimi 2021 nimeweza kufanya barabara zimetengenezwa vizuri kwa kiwango kizuri na imewekewa mitaro ya maji ya kutosha, kwa hiyo hakuna changamoto kubwa na mwelekeo wa maji umekaa vizuri. Lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu zamani kwa kuna changamoto inakuta unatengeneza barabara ndefu lakini haiwezi kumaliziwa, lakini kwa sasa wakianzisha barabara inakumaliziwa hapo hapo. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na Chama cha Mapinduzi kwa kuendelea kumwamini, na sisi kama wasaidizi wake tunamwamini na hatutamwangusha juu ya masuala ya miundombinu ya barabara, miundombinu yote ya serikali. Kulikuwa kuna changamoto kubwa kwa upande wa vijijini, ambapo zamani ilikuwa 70% ilikuwa inakwenda TANROADS, 30% ilikuwa inakuja TARURA. Sasa hivi imebadilika, fedha nyingi inaletwa sasa huku kwenye barabara za vijijini ambao ni TARURA, na kiasi kidogo kinakwenda mkoani, na barabara za vijijini sasa tumeanza kuunganisha vijiji kwa vijiji, kata kwa kata, kitongoji kwa kitongoji.
Igunga ilikuwa ni ndoto katika miaka ya hivi ya nyuma, ilikuwa ni ndoto kupata barabara za lami za mitaani. Sana sana tulikuwa na barabara lami moja tu ambayo inaunganisha Nzega mpaka Singida, lakini sasa hivi tunajidai tuna barabara nyingi za lami na tunazidi kumwomba mama pamoja na kabineti yake aweze kutusaidia tuweze kupata barabara nyingi na Igunga yetu iweze kung'ara. Lakini pia katika mafanikio mengi, changamoto pia hazikosekani. Tumekuwa na changamoto ya barabara nyingi za mitaani kutokupitika. Barabara nyingi za mitaani zimekuwa hazipitiki hasa kipindi cha masika. Hivyo kwa sasa hivi TARURA anavyoenda na mfumo huu wa kukwaruza barabara na kuweka mora mdogo ndogo na sehemu zingine kuweka barabara za lami, kunasaidia wananchi wa Igunga hapa hapa mjini kuweza kuunganisha mitaa yao, lakini pia kuunganisha kata kwa kata na jimbo kwa jimbo, pamoja na jimbo la ndugu yetu hapa jirani, jimbo la Manonga, lakini pia kutoka Igunga kwenda wilaya ya Nzega, kwenda mkoa wa Shinyanga, kwenda Simiyu. Na sasa tunaomba kama kutoka kuna uwezekano tuweze kutengenezewa barabara ambayo inapitia Mwanzugi na Itumba na kwingineko kuweza kufika mpaka mkoa wa Mbeya na kuweza kurahisisha mawasiliano ya barabara.
Mradi mwingine ni ujenzi wa daraja la Mondo lenye urefu wa mita 52 na barabara ya Mondo Chomo yenye urefu wa kilomita 16 inayounganisha kata ya Mwashiku na Masengwa na kugharimu shilingi milioni 455.
Daraja hili linatenganisha au mto huu unatenganisha Shinyanga na Igunga mkoa wa Tabora, na Kuna barabara ya Iborogero Choma ambayo inapita kijiji cha kata ya Choma kuja kijiji cha Kibiso. Kiujumla kwamba barabara hii baada ya kufunguka imesaidia sana wananchi walioko kata ya Choma. Daraja hili lililoko hapa mto Manonga limesaidia sana wananchi wa Manonga, tuseme wa kata ya Choma, kwa maana ya kwamba wakati alikuwa haipo barabara hii au daraja hili, watu walikuwa wakipata maafa makubwa sana, walikuwa wanavushwa kwa mitumbwi, wakati mwingine ilikuwa inapelekea mitumbwi hiyo kuzama. Lakini nishukuru kwa serikali kupitia TARURA baada ya kufungua barabara hii, hivyo basi imepunguza vifo, maana ilikuwa watu wanapata maafa kupitia kusombwa na maji.
Mimi ninatoa tu shukurani sana kwa serikali kututengenezea hili daraja, limetupa msaada mkubwa sana katika majukumu yetu ya kulingana na uchumi wetu. Tulikuwa tunahangaika sana kuvusha mazao kupeleka upande huu wa Shinyanga, maana Shinyanga sisi ni karibu sana, Igunga ni mbali kidogo, ilikuwa ni shida, tulikuwa tunahangaika sana, ila serikali ilipofikia hatua hiyo tumeipongeza sana.
TARURA, barabara bora kwa maendeleo endelevu. TARURA, kazi inaendelea.
Katika halmashauri ya wilaya Nzega, miradi miwili ilitekelezwa na TARURA. Mradi wa kwanza ni ujenzi wa daraja la Nhobola lililopo katika barabara ya Kitangire, Mbogwe, Nhele na kugharimu shilingi milioni 455 ili kusaidia kufungua mawasiliano ya Kitangire na Mbogwe. Mhandisi wa mradi na diwani walikuwa na haya.
Tulichagua kujenga daraja hili kutokana na changamoto za mto Nobola, ambapo kuanzia mwezi wa 11 ilikuwa wananchi hawezi kuvuka kutoka upande wa Kitangiri kwenda Mbogwe. Hapo tulivyoamua kujenga daraja hili, na ndio lilikuwa ni hitaji la wananchi. Daraja lina upana wa mita, lina urefu wa mita 20, limegharimu shilingi milioni 480. Kwa hiyo kwa sasa linarahisisha huduma kwa wananchi na pia kama kusafirisha mazao, lakini pia inaunganisha na barabara ya Choma ambayo inakwenda mpaka mto Manonga na kuunganisha mpaka Meatu.
Mpaka sasa hivi naishukuru sana serikali kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tumefanya mambo mazuri kabisa mpaka sasa wananchi wangu wa huku hawahangaiki tena. Mwanzo kabisa hapa watu walikuwa wanajifungulia hapa, hawavuki hapa, mtu akiwa wanawake akiwa na mimba anajifungulia porini. Zahanati ilikuwa moja, ilikuwa kijiji cha Mbogwe, na bora huko ilikuwa hakuna. Lakini mpaka sasa hivi wananchi wangu wameshashukuru sana kazi zilizofanywa na Mheshimiwa Rais na kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Mradi wa pili ni ujenzi wa barabara ya Mambo Nteba yenye urefu wa mita 700 na Manyere yenye mita 300 kwa kiwango cha lami na kugharimu shilingi milioni 492.
Hapa tupo kwenye bypass mbili. Hii barabara ambayo inayotoka huko nyuma kwangu inaitwa Mama Nyerere, inakwenda moja kwa moja mpaka Gulioni, lakini hii barabara ambayo tuliotoka huku inaitwa Mambo Lodi. Hii barabara kwa kweli imewasaidia wananchi kwa asilimia kubwa sana. Mji wetu unakuwa, kama mji unakuwa lazima uende na mabadiliko. Hii barabara imewasaidia sana wananchi watembea kwa miguu, lakini pia na watu wa bodaboda, wasafirishaji. Maana yake hii barabara ilikuwa kila mwaka ilikuwa inafanywa marekebisho, na ilikuwa ikifikia wakati wa masika, japokuwa mjini, lakini bado ilikuwa haipitiki. Yani ilikuwa inapitika kwa muda tofauti tofauti. Kwa kufanya hivi, tunaishukuru sana serikali ya Mama Samia Hassan Suluhu kwa kutuletea fedha na kukamilisha mradi huu.
Nashukuru sana serikali kwa kuliona hili swala, kwa sababu hapo kipindi cha nyuma tulikuwa tunahangaika sana. Hii barabara ilikuwa kipindi cha masika ilikuwa na shida sana, kulikuwa na mashimo ya maji hapo kwa mfano, na hii kona hapa ilikuwa ajali zilikuwa za kufikia kwa sababu ya utelezi, matope. Namshukuru kwa kweli Mheshimiwa Rais na mbunge wetu wameiona hii adha, na sasa barabara yetu inapitika, na katika kipindi hiki nadhani hata kipindi cha masika tutakuwa hatupati tena adha ya maji, kwa sababu maji yalikuwa yakitembea muda mwingine yanapita majumbani kwetu, yanaharibu misingi.
Sasa namshukuru Rais, nashukuru kwa ajili ya mradi. Nadhani kwa sasa tutakuwa katika hali nzuri na tutaepukana pia na adha ya vumbi, kwa sababu kipindi cha kiangazi tulikuwa tunahangaika sana.
Mradi mwingine ni ujenzi wa boksi kalavati lenye urefu wa mita 15 katika barabara ya Nzega Igilali Idudumo Ulaya, pamoja na ufunguzi wa barabara yenye kilomita 25 kwa kiwango cha changarawe itakayogharimu shilingi milioni 475. Barabara hii pamoja na daraja itasaidia kurahisisha huduma ya usafiri hasa kufika katika hospitali ya rufaa ya Nkinga.
TARURA, barabara bora kwa maendeleo endelevu. TARURA, kazi inaendelea.
Katika manispaa ya Tabora, TARURA imetekeleza mradi wa ufunguzi wa barabara ya Kakola Mwibiti yenye urefu wa kilomita 13 ambayo inaunganisha kata ya Kakola na Ikomwa na kugharimu shilingi milioni 315. Hapo awali wakazi wa kata hizi walitumia umbali wa zaidi ya kilomita 40 kwenda mjini. Mradi mwingine ni ujenzi wa daraja la upinde wa mawe lenye urefu wa mita 32 katika barabara ya Igambilo Igombe linalounganisha kata ya Misha na Kabila. Mradi huu umegharimu shilingi milioni 298.
Tulipata fedha za jimbo kwa mwaka wa fedha 2021 na zile fedha tulizopata zilikuwa shilingi milioni 500, tukazigawa kujenga madaraja mawili. Daraja la kwanza ni daraja la Kakola Mwibiti ambao unaunganisha kata mbili, kata ya Kakola na kata ya Ikomwa. Lakini pia tukapata hizo katika hizo milioni 500 tukaweka hela zingine kwa ajili ya ujenzi wa daraja la Igambilo ambalo ndilo hili hapa, lina urefu wa mita 32, linagharimu milioni 298, ambalo pia lina kiunganishi cha kata mbili, kata ya Misha na kata ya Kabila. Kwa hiyo daraja hili ni mkombozi sana kwa wananchi kwenda makazini, kwenda mashuleni na kwenda hata kwenye vyanzo vyao vya mapato. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutuwezesha sisi TARURA kutuongezea bajeti nyingine ya fedha za jimbo kwa ajili ya kutekeleza mradi huu wa ujenzi wa daraja la Igambilo Igombe.
Awali ya yote, Mama Samia Suluhu kwenye kata yetu ya Misha, sisi tunamshukuru sana kwa kututatulia hili tatizo ambalo lilikuwa ni changamoto kubwa kwa wananchi wa kata hii ya Misha, hasa katika kijiji hiki cha Umanda na Igambilo. Ilikuwa ikifika wakati wa masika eneo hili halipitiki maji kwa sababu tuna mto Igombe damu hapa, ambao kipindi cha masika huwa kuna punguza ile ya maji ambayo yanakwenda mkondo wa ziwa Tanganyika kwenda Malagarasi. Huu ndio mkondo wake wa bonde la mto la ziwa Tanganyika. Kwa mimi niseme tu kwamba namshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuiona hii kilio yetu ya muda mrefu sana. Sisi wawakilishi wananchi tumepigania sana, lakini kutokana na ufinyu wa bajeti, kila bajeti ikipita tunakwama. Lakini ameingia mama yetu Mama Samia Suluhu, ameweza kuitatua hii kero kwa kutupatia pesa na kuweza kuhakikisha kwamba daraja hili linakamilika. Kwa hiyo wananchi wamefurahi sana kuwaondolea adha hii. Tunamuomba aendelee kutusapoti kwenye kata yetu ya Misha. Mimi naweza kusema kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye kata ya Misha imetekelezeka kwa 100% mpaka sasa.
Tuko hapa kwenye daraja linalounganisha kata mbili, kata ya Kabila na kata ya Misha. Kabla daraja hili kulikuwa kuna adha kubwa, watu walikuwa nakufa hapa kupita. Tunashukuru kuwekwa daraja hili hapa, itasaidia kwa sababu mazao mengi yanatoka Umanda, jiji Mwakashindi huko tunategemea nalisha mji wetu wa Tabora. Kwa machache hayo nasema tunashukuru daraja, tunamshukuru rais wetu na viongozi wote waliohusika.
Hili daraja liko kuunganisha katika kata mbili, kata ya Misha na kata ya Kabila. Hili daraja imekuwa ni msaada sana, au itakuwa ni msaada kwa wananchi wa kata zote hizi mbili, kwani hapa ilikuwa ni shida sana, watu walikuwa wakivuka kwa mitumbwi baada ya ujazo wa maji kila mwaka, wanavuka kwa kutoa pesa mpaka shilingi 5,000, labda ukiwa na pikipiki unabeba pikipiki yako, ukiwa peke yako unabeba kwa shilingi 1,000. Tunategemea kwa kuja daraja hili kuletewa hii pesa kujenga daraja hili itakuwa imepunguza adha kwa wananchi. Nadhani naishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba wanatujali wananchi wa kima cha chini.
TARURA, barabara bora kwa maendeleo endelevu. TARURA, kazi inaendelea.
Katika wilaya ya Uyui, TARURA imetekeleza mradi wa ufunguzi wa barabara ya Upuge, Majengo, Kalumwa yenye urefu wa kilomita 20 uliogharimu shilingi milioni 458. Barabara itakayofungua mawasiliano katika kata za Ipugwe na Kalumwa. Na hapa mhandisi wa mradi alikuwa na haya ya kusema.
Hii barabara ya Upuge Majengo Karumwa imejengwa na fedha za tozo ambazo tumefanya ni kupasua barabara kilomita 20.3, lakini tumejenga tabaka la changarawe kilomita 8, makaravati 11. Eneo hapa tulipo ilikuwa ni eneo halipitiki wakati wa mvua. Kwa hiyo wananchi usafiri na usafishaji kutoka kata ya Upuge kwenda kata jirani ya Ikongoro na vijiji vya Karumwa mpaka kwenda manispaa unaweza kuzunguka au kwenda Nzega, walikuwa hawana usafiri. Kwa hiyo baada ya kufanya matengenezo, wananchi tumepunguza adha ya usafiri na usafishaji. Kwa hiyo magari yanatembea, wananchi wanaenda muda wote wakati wa masika na kiangazi.
Katika halmashauri ya wilaya ya Sikonge, TARURA inatekeleza mradi wa ujenzi wa barabara ya Sikonge HQ yenye urefu wa kilomita 0.8 kwa kiwango cha lami iliyogharimu shilingi milioni 355. Na hapa mhandisi wa mradi na diwani walikuwa na haya ya kusema.
Wilaya Sikonge ina mtandao wa barabara takriban kilomita 927 ambao tayari umehakikiwa na kuingizwa kwenye mfumo wa serikali. Kama tulivyoona hapa ni makao makuu ya wilaya. Makao makuu haya ya wilaya yalikuwa na kilomita 3 tu za lami. Na ni wilaya kongwe, lakini kutokana na fedha kutopatikana basi ilikuwa ni vigumu sana kutengeneza lami, kwa maana lami ni gharama kubwa sana. Wananchi ambao ni wakulima watapata fursa nzuri sana ya kutoa mazao yao shambani na kuyasafirisha katika soko ambayo inahitajika. Lakini sambamba na hilo watapata value nzuri ya kununuliwa mazao yao, tofauti na zamani ambako ilikuwa wanapata kuuza kwa bei ndogo kulingana na kutokuwepo kwa barabara. Kwa hiyo barabara hizi zinazojengwa ndani ya wilaya Sikonge unaifungua fursa kwa wananchi, lakini unafungua taswira nzuri ya wilaya Sikonge kuendelea kuwa katika uso ulio mzuri.
TARURA, wananchi wa Sikonge tangu miradi yao imeanza, wananchi wa Sikonge wamefaidi kwa ujumla. Kwa nini wamefaidi wananchi wa Sikonge? Ni baada ya maeneo ambayo yalikuwa hayafikiki, sasa wananchi wanafika. Kwa kweli, kwa niaba ya wananchi wa kata yangu ya Sikonge, tunaishukuru sana serikali yetu, lakini pia hata watendaji wake wa serikali, TARURA na watumishi kwa ujumla wa TARURA, kwa jinsi wanavyoshirikiana na wananchi pamoja na sisi viongozi.
Mradi mwingine ni ujenzi wa boksi kalavati katika barabara ya Mkolye, Isongwa, Mitowo yenye urefu wa kilomita 20 kwa gharama za shilingi milioni 132. Barabara itakayorahisisha mawasiliano katika kata za Tutuo na Mkolye, kwa sababu wakazi wa Mkolye wanategemea huduma Tutuo.
TARURA, barabara bora kwa maendeleo endelevu. TARURA, kazi inaendelea.
Kwa upande wa halmashauri ya wilaya ya Kaliua, TARURA inatekeleza mradi wa ujenzi wa daraja la Nhwandwe lenye urefu wa mita 36 katika barabara ya Ichemba, Nhwandwena, Sasu yenye urefu wa kilomita 43, ambapo daraja litagharimu shilingi milioni 813 na kusaidia kurahisisha shughuli za usafiri na usafirishaji katika kata za Ichemba, Nhwandwe na Sasu. Naye diwani, mhandisi wa mradi na wananchi walikuwa na haya.
Hapa tuliposimama ni kwenye mto unaoitwa Ng'wande, ambapo tunajenga daraja lenye upana spani yake mita 36. Ni daraja ambalo litasaidia kwa kuunganisha hizi kata mbili, kata ya Ng'wande na kata ya Ichemba.
Kwani katika kata ya Ng'wande kuna uzalishaji mkubwa wa mazao, kwa maana kuna mashamba makubwa ya mpunga. Tunaamini kwamba daraja hili litakapokamilika, na kwa sababu sisi kama wakala wa barabara vijijini na mjini wilaya ya Kaliua, wasimamizi wa miundombinu hii tupo, tunahakikisha kwamba tutaisimamia kwa ustadi mkubwa na vigezo vyote vilivyoko kwenye mkataba vitazingatiwa ili liweze kujengwa kwa kiwango kama jinsi ambavyo lilivyoweza kusainifiwa na litajengwa kwa mujibu huo.
Kwa kweli kata ya Ng'wande tulikuwa na adha kubwa sana. Kwa kweli tunashukuru Rais wetu ametusaidia kutatua hizi tatizo tuliokuwa nalo Ng'wande. Tulikuwa tunahangaika sana, wananchi walikuwa wanahangaika, yakiiva mazao bado mapema tuwasubiri mpaka maji yakauke baada ya miezi 6 ndio tuweze kubeba. Kwa kweli tulikuwa tunahangaika kuvusha bidhaa za dukani, tulikuwa tunakula hasara zinadumbukia kwenye maji. Pia tunakula hasara sana kupitia kuvusha labda pikipiki. Kwa kweli tunashukuru sana kwa kazi ya Mama Samia Suluhu, tunakushukuru sana. Tunachoomba uendelee kuwa na moyo huo kutujali Wanang'wande.
Kwa kweli serikali naishukuru sana. Namshukuru Rais Mama Samia Suluhu. Sisi kwa kweli ndani yani tumehangaika sana. Mwisho wa siku serikali imetukumbuka na sisi wananchi wa kijiji cha Ng'wande kwa kutuletea mradi wa daraja.
TARURA, barabara bora kwa maendeleo endelevu. TARURA, kazi inaendelea.
Katika halmashauri ya wilaya ya Urambo, TARURA imetekeleza mradi wa ufunguzi wa barabara ya Songa Mbele Urinzali kwa kiwango cha changarawe yenye urefu wa kilomita 5 kwa gharama za shilingi milioni 64.3 na kuunganisha vijiji vya Songa Mbele na Urinzali.
Barabara hii ya Songambele Unzali ni barabara ambayo inaunganisha kijiji cha Songambele na kijiji cha Unzali ambako ndiko yalipo makao makuu ya kata ya Songambele. Kabla ya kutengenezwa kwa barabara hii, hali ya barabara ilikuwa mbaya sana, hasa kipindi cha masika. Mwaka mmoja uliopita, wananchi wa Unzali ilikuwa si rahisi kufika makao makuu ya kata ambako ni kijiji cha Songambele kwa ajili ya huduma mbalimbali, kwani kuna kipande kama cha kilomita 2 kilikuwa hakiwezi kupitia kabisa katika kipindi cha masika. Ndio sababu tukaamua tuitengeneze barabara kwa kiwango cha changarawe, lakini pia tuliamua kupandisha tuta sehemu ambayo ilikuwa ikisumbua sana hasa kipindi cha masika chenye urefu wa kilomita 2. Lakini barabara yote jumla iliyotengenezwa ina urefu wa kilomita 5 ambayo imewekewa changarawe.
Barabara hii kipindi haipo tulikuwa tunahangaika sana kusafirisha mazao. Huduma ya kijamii ilikuwa hapana, ilikuwa hamna kabisa huduma ya kijamii. Lakini sasa hivi nashukuru hii barabara imetuunganisha na huduma za kijamii zinafanyika vizuri.
Kipindi kilichopita ilikuwa ni shida, lakini leo wananchi tunashukuru, tumetumia nguvu kazi za wananchi zikakubalika na mpaka tukapata msaada wa kiserikali, mpaka leo tuko huru, ila tu bado halijakamilika.
Mradi mwingine ni ujenzi wa barabara ya Usoke kituo cha afya kwa kiwango cha lami yenye urefu wa kilomita 1.2 kwa gharama za shilingi milioni 500.
Hapa tuko kwenye mradi wa ujenzi wa barabara ya kituo cha afya cha Usoke ambayo ina urefu wa kilomita 1.2 na imejengwa kwa gharama ya kiasi cha shilingi milioni 500. Na barabara hii imejengwa ili kurahisisha wananchi kusafiri kuja kwenye kituo cha afya kupata huduma za matibabu.
Kabla ya barabara hii tulikuwa tunapata shida mbili. Shida ya kwanza ilikuwa ni namna ambavyo tunaweza kuwafikisha wagonjwa wetu kwenye kituo cha kutolea huduma za afya, lakini shida ya pili ni kwamba pale tunapokuwa tumezalisha mazao kutoka mashambani kuyapeleka maeneo ya masoko, kwa mfano kwenda Urambo na kwenda Tabora. Lakini kwa sasa tunanufaika kwa kupitisha magari makubwa yenye kubeba mazao kupeleka kwenye maeneo ya masoko.
Wakati fulani ilikuwa inasababisha hata watu, kwa mfano wajawazito, wakati wanapokuja kabla hawajafika kituo cha afya humo ndani kwa maana ya kupata huduma, anajikuta yule mama pengine kutokana na ule mtikisiko, pengine ujauzito ule unaweza ukajikuta umetoka. Lakini kwa sasa imetusaidia sana, kina mama wajawazito wanapokwenda kujifungua wanafika kwa urahisi, na wagonjwa wote wanafika kwa urahisi katika kituo chetu cha afya. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, kwa kweli kazi aliyofanya ni nzuri kwa wananchi wa Usoke, kijiji na kata ya Usoke, lakini na wilaya ya Urambo kwa ujumla.
Kwa sasa tunaendelea vizuri na utekelezaji wa miradi yetu, na kwa kifupi ni kwamba tuna mtandao wa barabara wenye urefu wa kilomita 8404 kwa maana ya mkoa mzima wenye wilaya 7 na halmashauri zake 8. Katika hizo kwa sasa mpaka kufikia mwezi Juni mwaka 2022 asilimia 26.6 ziko katika hali nzuri na asilimia 26.06 ziko katika hali ya wastani, lakini tuna asilimia 47 ambazo ziko katika hali mbaya. Ongezeko la bajeti limetusaidia kwa sababu awali tulikuwa tunapata wakandarasi wadogo wadogo sana, lakini baada ya ongezeko la bajeti hii tumekuwa na wakandarasi wakubwa wenye uwezo, wamevutiwa kuja kufanya kazi na TARURA, tofauti na awali ilivyokuwa. Tulikuwa tunapata wakandarasi wadogo wadogo kulingana na bajeti yetu ilivyokuwa, lakini kwa sasa tuna uwezo wa kupata mpaka wakandarasi wa daraja la kwanza, la pili na kuendelea. Labda nichukue nafasi hii na fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais, maana kwa kweli alichokifanya ni kitu kikubwa sana kwenye taasisi ya TARURA. Wananchi wameshukuru na sisi tunashukuru kwa maana sasa tunawatendea haki wananchi kwa kuwatengenezea barabara, na tutahakikisha kwamba fedha zinazokuja basi tunazisimamia ili kile Mheshimiwa Rais tamanio lake liweze kufikiwa.
Ndugu mtazamaji, na hapa ndio tumefika mwisho wa kipindi hiki maalum. Lakini mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa maandalizi ya kipindi kingine. Shukrani kwa wote waliofanikisha kipindi hiki. Shukrani za pekee zikuendee wewe uliyetazama kipindi hiki. Mpaka siku nyingine, kwa heri ya kuonana.
TARURA, barabara bora kwa maendeleo endelevu. TARURA, kazi